Walioshuhudia ajali hiyo walisema dereva wa matatu moja alifariki alipokuwa akipelekwa hospitali, huku abiria mmoja wa kike akifariki papo hapo. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya Msambweni kwa matibabu, huku wenyeji wakitaka eneo hilo kuwekwa vizuizi ili kuzuia madereva kwenda kasi. Tukielekea mjini Mombasa, mjane wa mhubiri wa Kiislamu Aboud Rogo leo ameshtakiwa kwa kosa la kutotoa taarifa kwa polisi kuhusiana na njama ya kushambulia kituo cha polisi. Hania Sagar anatuhumiwa kwa kutotoa taarifa ambazo zingesaidia kuzuia jaribio la shambulizi lililotekelezwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa tarehe 11 mwezi huu. Hata hivyo, Hania alipinga shtaka hilo katika mahakama ya Mombasa, huku hakimu akiagiza azuiliwe kwa siku 3 zaidi kabla ya uamuzi wa kumwachilia kwa dhamana au la kutolewa. Kufikia sasa watu 7 wametiwa nguvuni kuhusiana na shambulizi hilo. Tukielekea katika kaunti ya Embu, baadhi ya wabunge wamekashifu tukio la hivi majuzi ambapo mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire na seneta wa kaunti hiyo Lenny Kivuti walikaripiana hadharani wakizozana kuhusu ni nani atakayewania kiti cha ugavana kwa tikiti ya chama cha Jubilee. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Runyenjes Steve Simba, wawakilishi hao wanasema kitendo cha Mbarire ni cha kutamausha na kuwa kinaonyesha kutowaheshimu wanaume. Hata hivyo, wawakilishi wa kike wamekashifu semi hizo wakisema pia wao wanafaa kuheshimiwa kama viongozi bila kuzingatia misingi ya kijinsia. Na hatimaye familia moja iliyokuwa na mzozo kuhusu mtoto baada ya kujifungua leo hii wamepata habari za kuhuzunisha. Peter Mahungu na mkewe Irene Kirimi walidhani kuwa matokeo ya DNA yangethibitisha kwamba mtoto ni wao, ila mahakama imethibitisha kuwa mtoto si wao. Mtoto huyo alipatikana katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mwanamke mwingine aliyedai mtoto ni wake hajulikani alipo.